Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, mama, mama. Rais wetu jama, mama, mama. Amiri jeshi mkuu, mama, mama. Anapendwa na wengi, mama, mama. Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu anafika, demokrasi, siasa ya kuridhisha, biashara mbona zinauzika, zinampenda.
Ingekuwa wote wamekiri, ili jambo lingekuwa ni jepesi, sawa sawa, eh? Lakini hapa Bwana Rajabu anaposema yeye hajapewa, huyu anasema amepewa, hapa inanipa kwamba kuna mmoja muongo. Kwa Kiswahili kizuri, mmoja wapo ni muongo. Sasa mimi DC sina muda kwa sasa hivi kumjua nani ni mkweli nani ni muongo. Nachukua kwamba nimepokea kero ya wafugaji, kwa hiyo natakiwa niizingatie kwa mujibu wa muktadha wa kisheria. Sasa hapa naacha kiutawala, naenda kisheria. Maana yake tuangalie hapa ni jambo la kujipatia fedha kwa njia ya nini? Sasa tukimjua mkweli ni nani, kama aliyekula ni Bwana Isaac, maana yake sheria ichukue nini? Mkondo wake. Mahakama ikaseme akarudisha, atajua atakuwa na hiyo adhabu ya kurudisha hiyo fedha, lakini na kifungo chake kithibitika cha miaka 3. Ikiwa ni bwana
Naipongeza serikali kututengenezea korongo la maji ambayo yanapokea maji ya kutoka Nduruma.
Kwa hiyo wale waliopata madhara akiwemo aligongewa nyumba yake, tuonane ofisini, ufuatilie nakala ya hukumu kwa ajili ya kudai fidia.
Maana ya kiwango hicho cha 10,000, lakini pia pengine na muda ambao tumetoa, pengine tukakaa na viongozi wao wa wachimbaji na viongozi wa mabroka tukajadiliana tuone namna gani tunatekeleza. Ila swala la vitambulisho ni swala la kisheria na ni lazima tutekeleze sheria. Sheria huwa ni lazima kutekelezwa.
zingatia zaidi yale madini ambayo kuanzia juu ukichimba unaenda moja kwa moja chini, au sio bwana? Wakati Tanzanite inafanyeje?
Ambayo ndio tegemeo la maendeleo ya hapa, na majibu yake hayajapatikana, na mpaka sasa mji huu unayumba kulingana na uchumi kuwa hafifu, kwa sababu migodi ambayo ilikuwa tegemezi la hapa imeshasimama kazi. Kwa hiyo ili halikuhusu wewe mkuu wa wilaya, kama hii ndio wilaya ya kwako.
Kwenye hivi vikao ni sehemu pia kama ya kufanya utafiti. Kama wananchi wanasema hivi, maanake ndio hoja wananchi wanazosema. Maanake sio sisi kutoa majibu tu hivyo, hapana. Ni lazima hoja hizo nazo tuzifanyeje? Tuzichukue, kwa sababu na nyinyi ni sehemu ya kuhakikisha tunajenga iko kinachotakiwa kujengwa. Yako mengi yalifanyika ndani humo, tumeona marekebisho yamefanyika.
Nahitaji kujua, na kule pia limetokea hili swali, jibu lake tunasubiri mkurugenzi aweze kutupatia mtu wa ardhi, afisa ardhi ambaye anaweza kwenda, tuende naye pale kwenye lile eneo kwa ajili ya kupima. Na ahidi hatumalizi wiki, tutakuwa tumelimaliza, kwa sababu tuko na mtu wa ardhi hapa naye ameshapewa deadline. Tukishirikiana hakuna litakaloharibika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio hii.
Pima kwamba mbona ajali zimezidi, wanaotembelea tairi moja, wanaotembelea vile vitaa vinavyowaka sana, wanaokula mirungi na kuvuta bangi na kukimbiza mapikipiki mtaani. Tunafanya operation, lakini hizi operation je, zinafanyika kwa weledi? Katika kulitambua hilo na hiyo kero, nimevunja kile kikosi chote kilichokuwa kinakamata ovyo bodaboda hapa mjini. Hamtawaona tena, tumewaondoa zaidi ya wiki mbili zilizopita, kwa sababu ukamataji ule ulipaswa kutumia weledi, lakini pia na roho ya kibinadamu ndani yake.
Nadhani katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi upo mwaka huu na watendaji mliokuwa hapa. Mimi mwaka huu nimewaambia ndugu zangu tuliokuwa nao ofisini kwamba nimeamua kwamba ni mwaka wa lawama, kwamba mwenyekiti sijui wa kitongoji unazingua katika ziara hizi ninazofanya, naenda kero nyingi zinazotajwa ni za kwako na vitu kama hivyo, haujatatua, maana yake hakuna sehemu ambapo utapenya, kwa sababu nitazuia pale kwenye kamati ya siasa ya chama potelea mbali nigombane na watu pale, lakini hakuna mtu kupita. Lakini kwa watumishi maana yake umezingua, tunamalizana na wewe, tunaendelea na utaratibu mwingine, kwa sababu Tanzania hii ina watu zaidi ya milioni 60.